Wacha niwaambie kitu moja wa Kenya.
Few days, but not more than 90 days.
Jana nimekuwa nikifuatilia former deputy president wa Kenya William Ruto.
That is supposed to be coming back to the House. Therefore, we have a further to now look at the referendum bill so that through the House Select Committee, I foresee a scenario where I am a member of the House Select Committee, and I presume I will be the of my position in the National Assembly.
Alimwambia Raila Odinga, "Don't lecture me because I am more educated than you." Na mimi nataka niwaambie, anapiga kifua kwa udaktari wake, kwa masomo yake.
We will be able to give priority to the referendum bill so that by the time now we get the job from the various county assemblies back to the House, we will now have a roadmap how we are going to proceed with that bill.
Alafu hataki watoto wetu, hataki vijana wetu sisi tusome. Anatupatia wheelbarrow. We want to say wheelbarrow no.
Therefore, according to me, we are prepared, we are within time, and we are really set to push this agenda forward.
Sisi, kila mtu hapa ako na wheelbarrow kwao. Mimi niko Nairobi. Kama ningekuwa nataka wheelbarrow, ningetumia wheelbarrow ya kwetu nyumbani na nikae nyumbani kwetu.
You're saying you still have time, right? All right, so your majority whip. Part of your job is towards the direction at that point.
Si hatungesomesha watoto wetu, tungewaambia kuliko muwaste fees, wacha tuwawe wheelbarrow na tuwapee pesa kidogo muanze naye business.
I want to put you a little bit on the spot. How confident are you that you will be able to whip your members into supporting the BBI bill?
Hiyo ni kurudisha Kenya nyuma. Vile Uhuru Kenyatta amesema, hiyo ni kurudisha Kenya nyuma.
And I know
Thank you very much. From where I sit, I don't have a problem.
Huyu jamaa, he is a former deputy president.
Honorable Wakili is not a member of is not going to support the BBI in terms of in terms of the House.
Hivyo ndo the best way I can address William Ruto. Anaenda akizunguka akiita Raila mkanga everywhere, everywhere topic ni Raila Odinga, agenda Raila Odinga amefanya hivi.
The leader will need to know that the House has got two sides. It has the minority side and the majority side. So according to me, I'm the whip of the majority side.
Let me tell you one thing. Uhuru Kenyatta alisema very clear.
We are 262 members.
We want a rotational presidency.
I feel and I'm very much sure that we, all will be able to be whipped into one direction, to take a position of supporting the BBI when it gets to the House.
We really want a rotational presidency. I am a Kalenjin. Sisi wa Kalenjin tumepata presidency na tumeona matunda Moi alitusaidia. Tunataka Waluhya, Wajaluo, Wakamba and any other tribe wapate president.
As we sit today, we are in one vehicle, we are guided by the law, we are guided by the standing orders, and we to be able to go.
Na the only way ni through BBI. Mimi nitafurahia sana kama Mkalenjin nikiona Kalonzo Musyoka in some years or
All right, so that is an interview that Michael Lukwindo had yesterday with the majority whip at the National Assembly, talking about
on some years ama miaka zingine President Kalonzo Musyoka akiwa president. Nitafurahia sana nikiona Right Honorable Raila Odinga tukimreward presidency because kitu amefanyia Wakenya.
My name is Brenda Zeda. Respect to the men and women behind the scenes making things happen. That's Nicholas Ngwa.
Nitafurahi sana mimi nikiona Musalia Mudavadi akiwa president.
You enjoy the rest of your viewing.
All in all, I will also be very happy nikiona mtu wa Coast, watu tumewafinya sana for a very long time, nikiona Hassan Ali Joho akikuwa president wa Kenya hii. Nitafurahi pia nikiona Akisi, either Simba Arati ama any other Kisii leader akiwa president.
From your Jiko Factory's or using the same question that disturbed Ward Constituency, County.
Wakenya pia watafurahi wakiona president Mturkana. Lakini kuna jamaa hapa hataki hivyo. Kazi yake ni kuiba, anataka aibe, akipita kila mahali pesa zina disappear.
Mumias East to catch up with Rocket, who has been constructed construct a rocket jiko cones at
Alipita Kimwarer, pesa zikapotea. Akapita hapo hapa Lang'ata, hiyo Weston Hotel yake hiyo, pesa ikapotea.
Enzi alikuwa artisan kwa Kizungu jenga jiko.
Akaiba shamba. Akaenda huko akaiba shamba ya shule.
Contractor
Akapita kidogo NCPB, pesa ya NCPB ikapotea.
rendering her jobless.
Akapita kidogo pipeline, pesa zikapotea.
At the same time, she was the sole breadwinner hire.
Alafu mnataka mtuambie tumtrust William Ruto for presidency ya Kenya?
But fate new calling asked Rono
That is not going to work. I am a Kalenjin, but I will not support William Samoei Ruto because of his deeds.
Akasema ungependa tujenge.
Once Alfred Keter alituambia tusiibe kwa jina ya community.
Nikaanza hivyo alikuwa ananiita madam.
think of an idea
Ati mtu anaiba mnasema Wakalenjin ni wezi. I am a Kalenjin and I'm supporting BBI. I'm not supporting any thief. I'm not supporting William Ruto. William Ruto anaiba mpaka anatuibia pesa ya NCPB.
Kukoroga.
Pesa ya NCPB yenye hata mama yake mwenyewe amelima hiyo, amelima shamba ndio apate hiyo pesa, anakuja anaibia mama yake.
Nikakuwa
Kama anaibia mama yake, alafu anakuja anawadanganya nyinyi mahustlers anawasaidia.
Dismissed the proposal on the grounds that the kitchen's culture does not allow women such kind of work.
Msidanganywe. Msidanganywe. I am a Kalenjin.
Ingine tunaona tabia
I come from Rift Valley na mimi nawaambia ukweli.
watu hawajafunza
Wa Rift Valley hajalaunch hata generator, hajalaunch hata toilet.
But it did not take long before proposal all
Na mnadanganywa hapa. Wacha niwaambie Wakenya, mtumie macho yenu, mtumie akili zenu, mtumie kichwa yenu.
At the time, Kamwangi struggled to meet their basic needs proceeds of her husband Kiprono.
Na mjue kwamba BBI is real, tupitishe BBI, mambo ya wezi tukomeshe, mwizi.